Somo linasema umeanguka ingawa umesimama. Now listen, mara nyingi watu huwa wanafikiria siku ambapo wanaona maanguko ya vitu au maanguko ya watu, okay, ndio siku ambayo walianguka. Mara nyingi watu huwa wanafikiria siku ambapo wanaona vifo vya watu ndio siku ambayo walikufa. But in the spirit, katika ulimwengu wa kiroho, sivyo inavyoenda, sivyo mambo yanavyofanyika. Yaani katika ulimwengu wa kiroho, nafsi ya mtu kuondoka kwenye mwili ni kitu ambacho ni kigumu sana, kama ilivyo mafanikio kumwondoka mtu, kama vile ambavyo iko kwa habari ya mtu kufilisika. You see, ni kitu kigumu mno, hakitokei siku moja. Yaani nazungumza kwa habari ya kama ambavyo una uwezo wa kutazama ukaona mtu ni mgonjwa, anaumwa sana mpaka amefika hatua ambayo unamkuta amelazwa hospitali. You see, mpaka inapofika hatua ya mtu analazwa hospitali, hiyo sio siku aliyoumwa. Ugonjwa uliingia siku nyingi, lakini haukuanza kuonekana, uliingia siku nyingi. Maandiko yanasema mtu yoyote ambaye anamtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa lugha nyepesi ni kama watu huwa wanaanguka kabla hawajaanguka. Sio kama kuna mtu anasikia kitu nasema. Watu huwa wanakufa kabla hawajafa. Watu huwa wanafeli kabla hawajafeli. Haleluya. Watu huwa wanapotea kabla hawajapotea. Peter, una uwezo wa kuandika maandishi ikiwa usikivu ni mzuri na unasikika vizuri. Kwa watu wetu wa TikTok unaweza kuandika hapo, nitaona. Watu huwa wanapotea kabla hawajapotea. Watu huwa wanakwama kabla hawajakwama. Maandiko yanasema, I believe ni kwenye kile kitabu cha Daniel. Kile kitabu cha Daniel, let us read quickly, quickly. Ni Daniel kama sikosei, nafikiri ni sura ile ya 10. Nafikiri ni sura ya 10, kile kitabu cha Daniel. Haleluya. Daniel ile sura ya 10. Let me check. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Okay. Ule mstari wa 12, Danieli 10 mstari wa 12, maandiko yanasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Yaani Mungu alishamsikia Daniel siku ya kwanza Daniel alipotia kwenye nia ya moyo wake kumtafuta Mungu. This is how spiritual things happens. Yawezekana huoni matokeo bado, lakini katika ulimwengu wa kiroho vitu vinakuwa vimeshatokea. Sasa watu wengi huwa hawaelewi. Mtu unaweza ukawa umeisha feli, lakini hujui kama umefeli. Mtu unaweza ukawa umeisha kwama, lakini hujui kama umekwama. Mtu unaweza ukawa umeisha potea, lakini hujui kama umeisha potea. And most of the people, watu wengi huwa wanaendelea mbele pasipo kujua ya kwamba walishaharibikiwa siku nyingi. Haleluya. Walishaharibikiwa siku nyingi na maisha yao yalishavurugwa pasipo wao kujua. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho mambo huwa yanatokea kwanza katika roho, ndio yanakuja kutokea au kuonekana mwilini. Kwa mtu yoyote yule ambaye you are not sensitive in the spirit, mtu yoyote yule ambaye hauna taarifa yoyote rohoni, una uwezo wa kuharibikiwa au kufanikiwa au kesho yako ikawa inakuja ndio ukapata surprise. Watu wote ambao wako active rohoni, mafanikio yao yakikaribia kufika wanajua. Haleluya. Watu wote ambao wako active rohoni, kuharibikiwa kwao kukikaribia wanajua. Maandiko yanasema Mungu akamtuma nabii akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana utakufa hakika. Utakufa hakika, wala utapona. It is like that. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Ayubu, I believe ni sura ya 33, maandiko yanazungumza kwa habari ya Mungu kusema na watu kwenye maono, kwenye ndoto, ili awaokoe wasielekee shimoni.
It is in the character of God, iko katika tabia ya Mungu kuwasaidia wanadamu kabla hawajaanguka, kabla hawajafilisika, kabla hawajafeli. Huwa wanasema, sijui kama kuna mtu anaelewa kitu nasema. So tunajifunza kwa habari ya kitu kinasema umeanguka ingawa umesimama. Watu wengi ukijitazama bado unajiona uko sawa. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyako vinaenda kushoto kulia, mambo yako sawa, pesa unapata kama kawaida, bado uko kazini, umeajiriwa, unaenda kanisani, wachungaji bado ni marafiki zako, marafiki zako bado ni marafiki zako, nothing seems to be changing. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho tayari pengine kuna vitu vimesha shift, vimesha tokea usivyovijua. Maandiko yanasema ilitukia siku moja. Haleluya! Kile kitabu cha Ayubu. Yesu asante, wewe ni mwema. Holy Spirit, I recognize your presence and I thank you for everything that you are releasing right now. In the mighty name of Jesus, thank you. We give you praise, we give you glory. Kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, sura ya kwanza, ukienda mstari ule wa 7, ukianzia 6 na 7 ukaja mpaka 8, utagundua ya kwamba kulikuwa na conversation kati ya shetani na Mungu. Wanazungumza kwa habari ya maisha ya Ayubu, lakini haikutokea chochote kile wakati huo kwa Ayubu. Ayubu alikuwa sawa. Lakini ukienda kwenye ule mstari wa 13, maandiko yanasema ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao, naam wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Yaani Ayubu ndani ya siku moja yalimpata matatizo yasiyokuwa ya kawaida, lakini discussion ya haya mambo yote haikuanza siku hiyo, ilianza muda mrefu. It started for very long time, even before he knew it, hata kabla hajajua, kabla hajatambua chochote, kabla hajaona, kabla hajafahamu, kabla hajajua, tayari katika ulimwengu wa kiroho maskini Ayubu tayari alishaanza kutendwa matendo yote ambayo yametokea. So kuna watu unaweza ukawa unaona okay, mimi hapa nimesimama. Maandiko yanasema mtu yeyote yule ambaye amesimama na aangalie ili asije akaanguka. Kwa nini? Kwa sababu kutembea kwetu tunatembea katika mstari mwembamba mno. You don't know what has happened in the realm of the spirit. Moyo wako una uwezo wa kuwa umeshamwacha Mungu siku nyingi, ila we hujui. You are just walking, unatembea. Nafsi yako inaweza kuwa imeshapandwa uovu siku nyingi, lakini we hujui, unatembea. Let me tell you something. Asante Roho Mtakatifu. Wakati Daudi anamuona yule mwanamke na imefika hatua akalala naye, akampa mimba, akatuma mpaka watu wamweke mbele mahali ambapo kuna mashambulizi makali ili aweze kuuliwa yule mume wa yule mwanamke. Daudi tayari moyo wake ulishaharibika pasipo yeye kujua. Wakati wenzake wanaenda vitani, the man was at home, alikuwa ametulia. Na ukienda kufuatilia historia ya kawaida ya Daudi, Daudi alikuwa na kawaida ya kusimama kwenye eneo la maombi kutafuta uso wa Mungu wakati ambapo Israel wanaenda vitani. But what happened this time? Wenzake wako vitani, yeye yuko kwenye uwanda, anaangalia jinsi ambavyo Mungu amemfanikisha. Sometimes mafanikio ambayo Mungu amekufanikisha nayo yana uwezo wa kuwa sababu ya wewe kuanguka. Wangapi mnaelewa kitu nasema? Yaani ile tu kufurahishwa na Mungu kukupa amani inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ya anguko lako, lakini hujui. Kwa sababu katika ulimwengu wa damu na nyama ukiangalia unaona kila kitu kiko sawa, lakini katika ulimwengu wa kiroho moyo wako umekwisha kuharibika. Kile kitabu cha Mathayo sura 26 tutaanzia mstari wa 7. Mathayo 26 tutaanzia ule mstari wa 7. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Huyu ni Yesu sasa amekaa. Maandiko yanasema hivi, wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa masikini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Yesu alitambua mioyo yao imekwisha kuharibiwa, akawarebuke, akawaambia kwa habari ya hicho kitu. Angalia inaendeleaje, anasema hivi, maana kwa kunimwagia mwili wangu marahamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Sasa angalia mstari wa 14 anasemaje? Maandiko anasema, wakati huo mmoja wa wale tenashara jina lake Yuda Iskarioti aliwaendea wakuu wa makuhani. Did you see what has happened? Yaani kuna tukio limetokea la Yesu pamoja na wanafunzi wake. Ghafla ametokea mwanamke ameleta manukato ya thamani ya pesa nyingi, akayamimina kwenye kichwa cha Yesu. Mafuta ya pesa nyingi ambayo kwa miaka yetu hapa fedha yake inakadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 1. Akayamimina kwenye kichwa cha Yesu. Alikuwa ni mwanamke tajiri. Alipoyamimina wakamaindi, wanafunzi wakakasirika. Walipokasirika, Yesu akajua na akawasema. Mmoja akabaki na hicho kitu moyoni mwake. Kwa wakati tunaendelea kujifunza leo utaelewa. Yamkini na wewe pia uko kwenye position hiyo ambayo Yesu kuna vitu anafanyiwa, wewe unaumia. Yesu anaabudiwa, wewe unaumia. You become offended. Maandiko yanasema yule Mikali, anaitwa Milka, alikuwa ni mke wa Daudi. Alipoona vile ambavyo Daudi anacheza mbele za Bwana, moyo wake ukamuuma, akajisikia vibaya mpaka Daudi anakuja. Yani maandiko yanasema moyoni mwake alimdharau Daudi. Kwa mpaka Daudi anakuja mbele zake, anamwambia namna gani leo mfalme alikuwa mtukufu kwa watu wake. Tayari moyo wake ulishaharibika alipoona Daudi anacheza mbele za Mungu. This has been happening to many people. Imekuwa inatokea kwa watu wengi. You get so much offended with what God is doing, bila kujua ya kwamba tayari shetani amepanda pando na umeisha anguka kabla ya kuanguka. It does not happen in one day. Maandiko yanasema mpanzi alitoka akapanda mbegu. Mbegu alizozipanda nyingine zilianguka njiani, nyingine zikaanguka kwenye miba, nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, nyingine zikaanguka maeneo ya miba. Zile zilizoanguka kwenye miba, katika kukua kwake, you see, ile miba ikazisonga. Kwa hiyo wakati wa kuja kuvuna, mavuno hayakuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu yameambatanishwa na miiba. Yamkini unaenda kanisani, yamkini unatoa sadaka, yamkini unaimba kwaya, yamkini ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, lakini when it comes to the matters of heart, maandiko yanasema nani ambaye ana uwezo wa kuujua moyo? Una magonjwa ya kuficha, nani awezaye kutambua? Moyo umeficha vitu vingi. So Yuda akaona kitu kama hiki pamoja na wenzake. Wenzake walipoona hivyo vitu wakakemewa, walipokemewa wakaelewa, wakakauka, wakasema okay, tumejifunza, tukaacha. Yuda kile kitu kikamkwaza. Huwa natafakari sana kwa nini Yuda alikwazika na kile kitu. Wakati fulani nilikuwa natafakari kwa habari ya kwa nini Yuda alifikia hatua hiyo ya kukwazika na kumwona huyu mwanamke anachukua mafuta ya gharama yote hiyo alafu anayamwaga kwenye kichwa cha Yesu. Nikawa natafakari. Wakati natafakari, Mungu akaanza kunionyesha vitu vya ajabu sana, ya kwamba maisha ya Yesu hayakuwa maisha very classic kama tunavyofikiria. Yalikuwa ni maisha ya imani. Yaani waliokuwa wanamfuata Yesu, there are times hawakuwa na akiba kabisa kwenye mikoba yao. Utakumbuka wakati Yesu alipolisha wale watu zaidi ya 5,000, kitu gani kilichotokea? Hawakuwa na akiba ya chakula isipokuwa mtoto mdogo ambaye alikuwa na samaki na ile mikate. Ina maana wanafunzi kama wanafunzi hawakuwa na kitu. Kuna wakati walikuja kudaiwa kodi. Walipokuja kudaiwa kodi, unajua nini kilitokea? Yesu akamwambia Petro, nenda ukavue samaki, yule wa kwanza atakayetoka mchukue, fungua kinywa chake, utakuta kuna fedha, ichukue, njoo tulipe kodi. Kuna wakati Yesu akawatuma wanafunzi wake, nendeni mkaniandalie chakula. I mean, nendeni mkaniandalie, nataka kula chakula na nyie. Alafu anapowatuma hakuna accommodation, hakuna nini, anasema kuna mtu mtakutana naye amebeba mtungi wa maji, mfuateni, mkifika watawaonesha eneo. Mahali pengine unaona Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia nendeni katika kijiji kinachowakabili, mtakuta kuna mwanapunda amefungwa.
Mkimkuta mfungueni, wakiwauliza semeni Bwana ana haja naye. You see the kind of life that they were living. Walikuwa wanaishi aina fulani ya maisha ambayo kikawaida sio maisha ya very fancy, sio maisha ya kujienjoy tu, si kama unanielewa. Kwa hiyo Yuda anaona mbona huwa tunateseka, mbona huwa tuna struggle, huyu jamaa ana uwezo upi wa kuchukua yani mafuta kama haya yanamwagwa tu hapa na amzuii huyu mwanamke? Akawa offended moyoni, akajisikia vibaya kwa ajili ya yule mwanamke, akaona hii sio sawa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo maandiko yanasema akawaendea Mafarisayo. Now, nimesema tunajifunza kwa habari ya kitu kinasema umeanguka ingawa umesimama. Ya, unajiona wewe umesimama, lakini in the realm of the spirit you have already fallen. Kile kitabu cha Mathayo sura 26 nitaanzia mstari wa 20. 26 nitaanzia mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja nao wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe hili ndiye atakayenisaliti. Imagine, katika hii eneo hata Yuda mwenyewe alikuwa hajui kama yeye ndo atakayemsaliti Yesu, naye anamuuliza ni mimi Bwana? Okay. Maandiko yanasema hivi, akajibu. Okay, narudia mstari wa 23. Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Maandiko yanasema mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Mstari wa 25, sikiliza hiki kitu. Maandiko yanasema Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi. Akamwambia, wewe umesema. Maandiko yanasema hivi, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. You see, wakati wa kushiriki meza ya Bwana, Yuda anashiriki meza ya Bwana pamoja na Kristo, lakini hajui ya kwamba yeye ndio mwenye kumsaliti. Bado hajajua ya kwamba moyo wake umeshaharibika kiasi ambacho hana tena msaada na mauti imeishafika. Yaani kuna Yesu anazungumza, anasema hivi, huyu mtu atakayenisaliti ingekuwa heri kwake kama asingezaliwa. Yuda yuko hapo hapo, lakini hasikii hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu masikio yameziba, moyo ulishakuwa corrupted tangu siku alipoona yule mwanamke anakuja anafanya kitu anachokifanya, anamwagia mafuta Yesu ya thamani nyingi. Alikuwa offended kama wengine. Now, nataka unisikilize vizuri. Hizi ni ishara. Ukiona hivi vitu ninavyovitaja hapa, andika ishara. Sijazisema wala sitazitaja zote. Mungu atupe neema tu tutaje baadhi hapa kwa sababu ya muda. Tataja baadhi nyingine kama tutapata nafasi wakati mwingine, Mungu atatupa neema. Hizi ni baadhi ya ishara ambazo ukiziona ujue ya kwamba unaelekea kwenye anguko ingawa umesimama. Narudia, ishara hizi ukiziona kwenye maisha yako ujue ya kwamba ni ishara zinazoashiria umekwisha kuanguka ingawa bado umesimama. Na naongelea kwa habari ya imani, naongelea kwa habari ya maisha yako ya wokovu. Haleluya. Ishara ya kwanza, mazoea. Mazoea. Andika hiyo, mazoea. Umezoea vitu, umezoea mambo ya kanisa, umezoea kutoa sadaka, umezoea ibada, umezoea watumishi wa Mungu, umezoea miujiza, umezoea mibaraka, umezoea kubarikiwa, umezoea kila kitu. Yani kila kitu kwako it is normal. When God blesses you, Mungu akikuokoa hata na ajali, unasema jamani, yani ilikuwa mbaya sana hiyo. You take it easy. Zamani wakati unawindwa, wakati unatafutwa, wakati uko kwenye tumbo la samaki, maombi uliokuwa unaomba kila Mungu akikuokoa, thank you Jesus, ni nyingi sana. Lakini sasa hivi hata ukiokolewa kwenye vitu vidogo vidogo, you don't see it as anything. Huoni ni kitu cha kawaida. Kuna kipindi ulikuwa ukitafuta pesa hata shilingi 500 hupati, Hata shilingi 2,000 hupati. Sasa hivi watu wanakutumia, mtumishi, rafiki yangu, my friend, nimekutumia hiyo shilingi 10,000 hapo. Unaona ni kawaida kabisa. You don't even give God the glory. Haumpi Mungu utukufu. Bwana Yesu, nashukuru, hii pesa si mali yangu, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako wewe Mungu. Yaani mahali ulipokuwa unashukuru kwa shilingi 1,000, sasa hivi haushukuru tena, ni kawaida. Ehe. Umekuwa karibu sana na watumishi wa Mungu kiasi ambacho wale uliokuwa unawaheshimu na kuwaogopa sasa wamekuwa masela wako, ni washikaji zako. Imefika mahali mambo ya Mungu kwako you take them familiarly. Swala la kuchelewa ibada kwako sio issue tena. Swala la kujiunga, hata sometimes online hapa huwa tunasema I say, watu wa Mungu, ehe, saa fulani kamili. Mwanzo wakati unamtafuta Mungu katika hatua za mwanzo, ulikuwa unahakikisha kabla ya ibada umeisha join. Tukitangaza kuna maombi upo, umehudhuria, lakini nafika sehemu unaona tu nitajoin sasa hivi watakuwa bado wanaombaomba, ngoja nisikilizie kwanza muda wa maombi pale. Sasa hivi ni sadaka sadaka, wakimaliza pale mimi ndo nitaenda nisikilize. You have become now a man of God, you have become a true child of God now. Sasa hivi unaelewa vita za kiroho bwana. You know how to fight spiritually. Zamani ulikuwa na uwezo wa kukaa ukaanza kujitafakari kwa habari ya maisha yako ya kiroho, ukawa unafikiria namna ya kujifunza maandiko, namna ya kujifunza Biblia, unauliza maswali, nifanyeje hivi, andiko likisema hivi linakuwa lina maana gani? Sasa hivi you have no place on that. Umekomaa sasa kiroho. Maandiko yote unayaelewa, ndoto zote unazitafsiri mwenyewe, no question no answers. Uko poa. Mungu anasema na wewe, nabii wa Mungu. You have grown. Familiarity, mazoea. Kile kitabu cha Isaya sura ya 14. Isaya, Yesu tusaidie. Isaya sura ya 14 ule mstari wa 13 nitaanza mpaka mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Maandiko yanasema nawe ulisema. Ukiona nawe ulisema, that means this is a past tense. Okay? Inaongelea kwa habari ya mambo yaliyopita. Ina maana huyu mtu Lucifer au adui au ibilisi au shetani alianguka kabla ya anguko. Alikuwa amesimama, ila akasema tu moyoni mwake ya kwamba nitapanda mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Lakini ukiangalia mstari wa 15 maandiko yanasema hivi, lakini utashushwa. Utashushwa ina maana in the future. Kitakachokuja kukupata ni hiki, utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Kitu gani kimemtokea huyu mtu? Mazoea. Ukienda kusoma kwenye ile Ezekiel sura 28 anasema wewe ulikuwa kerubi aliyetiwa mafuta, alikuwa anatembea katika Edeni, bustani ya Mungu. He was very anointed. Akafika mahali akazoea, anaona utukufu wa Mungu, mambo ni ya kawaida kabisa. Akafika hatua akaona ni kama hata Mungu mwenyewe ni wa kawaida. That was the very first reason for his fall. Ilikuwa ndio hatua ya kwanza ya anguko lake. Haleluya. Kama unanisikia hebu punga mkono. Kama unanisikia punga mkono. Haleluya. Nimesema kama unanisikia punga mkono, nione mkono wako. Amen. So alikuwa hapo, akachukua tu kawaida, mazoea, akaona mbona ni kitu cha kawaida. Kitu gani kilichofuata? Anguko. Anguko. Mungu hazoeleki. Huwezi kuleta mazoea na Mungu. Hata Ibrahim alipohisi ya kwamba okay, imefika hatua sasa hivi niko sawa na Mungu, Mungu akamwambia Ibrahim, ehe, nataka mtoto wako. You don't know what God will require of you. Hautawahi jua Mungu atataka ufanye nini. Kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 12, My God, thank you Holy Spirit. May somebody be delivered tonight in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, mtu akapone, mtu akapone. Kitabu cha Hesabu sura ya 12, maandiko yanasema hivi kwenye ule mstari wa kwanza: kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkumwogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Maandiko yanasema hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Sikiliza, sikiliza, usiwahi kufika mahali ukamzoea Mungu au ukazoea vitu vyake au ukazoea watumishi wake. Kwa nini? Kwa sababu anguko lako liko karibu sana. Don't get familiar with God. Usiweke mazoea na Mungu. Mungu hazoeleki. Namba moja. Namba mbili, kujitetea. Ukiona unajitetea sana, especially unapoonywa, especially unapokutana na mambo yanayomuhusu Mungu na ukaona unajitetea sana sana sana, uwe na uhakika ya kwamba umekwisha kuanguka. Okay, kile kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo, haleluya, kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 8. Maandiko yanasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Sikiliza, Mungu anamuuliza Adamu, I want you to pay attention. Mungu anamuuliza akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa huu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu alitakiwa tu kusema ndio, nimekula matunda ya mti ulioniagiza nisiale na ninaomba unisamee. Maandiko yanasema mstari wa 12, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kujitetea, kujitetea. The same problem, mwanamke anaulizwa ni nini hili ulilofanya? Mwanamke anasema ni nyoka alinidanganya nikala. Defensing, akaanza kujitetea. Mwanzo sura ya 4, I want you to show the same thing. Nataka nikuoneshe kitu kile kile. Mwanzo sura ya 4, sura ya 4, sura ya 4. Maandiko yanasema nini? Okay. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. You see this kind of arrogance, defending yourself and all this kind, unajitetea, unajificha, instead of going and apologizing. Baada ya kuomba msamaha, badala ya kunyenyekea, ukaomba, naomba Mungu nisamee, nimekosea hiki. Unaanza kulalamika, unaanza kujitetea. Mungu, hata hivyo nilikuwa nimechoka. Mungu, saa hiyo hata wewe mwenyewe unajua huo muda ni kweli ulikuwa ni muda wa ibada, lakini Mungu, mimi nilikuwa nimechoka sana. Hata kama ungekuwa ni wewe, yani ungefanyeje? And because of that, Mungu akiangalia ndani ya moyo wako anaona uharibifu. Moyo wako umeisha tafunwa, moyo wako umeisha shikiliwa, moyo wako umeisha haribiwa. Tayari uvamizi umeshatokea ndani yako. Bado umesimama, bado unampenda Mungu, lakini mbegu ya uharibifu imeshapandwa ndani yako. Kila kitu unajitetea, Kila unapoulizwa una sababu za kujieleza. Sababu za kufanya hiki ilikuwa ni kwa sababu hii. Sababu ya mimi kutokuja ibadani ilikuwa ni kwa sababu hii. Unajua siku hiyo mimi ningekuja ibadani, sema kulikuwa na hiki na hiki na hiki. Every time you see a person, unapokutana na mwanadamu anajitetea, anakataa kuvaa responsibility yanapokuja mambo ya kimungu, uwe na uhakika ya kwamba tayari mbegu ya anguko imeishapandwa ndani yake. Namba tatu, mambo ya Mungu hayakuogopeshi. Narudia, namba tatu, ukiona mambo ya Mungu hayakuogopeshi, hayakusisimui, hayakufanyi tena uone ni kama Mungu yuko hapa, uwe na uhakika ya kwamba umesimama lakini umekwisha kuanguka. Haleluya. Ni nondo ngumu, umesacrifice ili Mungu akusaidie. Yes. Mara nyingine unapotenga muda kama hii, Mungu ndio huwa anaachilia vitu vizito ili kuutairi moyo wako, kukusaidia ili kukutoa kwenye vifungo. Haleluya. Ukiona umefika mahali unaenda mbele za Mungu, watu wengine wanalia, wewe unawageukia tu. Zamani ulikuwa unalia, unamlilia Mungu, Mungu na kushukuru, kidogo tu unaanza kulia Yesu, hakuna kama wewe. Inafika sehemu sasa wewe umekuwa mstaarabu. Mstaarabu. Yaani ukienda mbele za Mungu unaenda kistaa, unaenda kwamba hawa bado level yao ni ya chini sana. Wanamtafuta Mungu bado. Sisi tumekuwa tuko kiwango cha juu sasa. Mungu sasa tuna uwezo wa kumsikia. Tukiota ndoto tunajua tafsiri zake, tuna uwezo wa kuelewa mambo ya Mungu. Mungu anatugusa, anatubariki, anatuhudumia kweli kweli. Ukisikia mtu wa Mungu, inua mikono yako tumwabudu Mungu, uinui. Ukisikia haya simama tumwabudu Mungu, hausimami. Au wakati mwingine unaweza ukasimama lakini moyoni mwako unasema hasa tunasimama kwa ajili ya nini? Hawa nao wanatuchosha. Was that necessary? Unaingia ibadani ghafla, wakati umeingia ibadani wanasema watu wa Mungu tumwabudu Mungu, unasema huyu naye anatuambia tena tumwabudu Mungu, si tulishamwabudu aliyekuwepo hapa mwanzoni, si alituabudisha? Mbona tumeisha mwabudu Mungu? Kijana mmoja wakati fulani amefanya ibada, unafika muda ambao anataka kuondoka sasa. Mwanzo alikuwa na uwezo wa kukaa mpaka anapoambiwa sasa una uwezo wa kwenda, lakini afika tu anataka kuondoka sasa, anaangalia watu wanaoongoza ibada, anawaoneshea muda kwamba sasa aisee, muda wangu nataka niondoke. Mtu ambaye sasa amefika hatua madili yametiki. Mungu atusaidie. Kila kitu kimekasa, unafika hatua vitu vya Mungu they don't move you anymore. Machozi yako wewe kulia mbele za Mungu hapa, acha walie wanaomtafuta Mungu kwa mara ya kwanza. Sisi tuko vizuri. Sisi ndio kile kizazi teule. Ukiona hivyo vitu vinatokea, haufati tena ratiba zako. Ulikuwa unajipangia ratiba za kuomba, na hizo ratiba za kuomba usipozitii unasikia ndani yako kuugua. Sasa hivi hata usipoomba unaona ni sawa tu, usipohudhuria ibada unaona ni poa tu. Usipofanya vitu ambavyo Mungu amekuagiza, sasa afu Mungu aliniagiza kitu fulani na sijakifanya, inabidi nikifanye kwa kweli, nijitahidi wiki. When you see these things happening in your life, uwe unajua ya kwamba unaelekea kuanguka ingawa bado umesimama. Yaani wewe unaweza ukaona jiona uko sawa. It will take one day. Shetani atakupiga ngwara moja moja down and you will never stand. It will take only the mercy of God. The mercy of God. Number 4, namba 4. Ukiona una uchungu au unakereka wengine wanapobarikiwa au wengine wanapopokea miujiza yao. Narudia, ukiona una uchungu moyoni mwako unapoona mambo ya wengine yanawaendea vizuri, wengine wanafanikiwa, wengine wanabarikiwa, wengine mambo yao yanafanikiwa, we unaumia moyoni, uwe na uhakika ya kwamba umeishaanguka, umeishaacha imani, umeshaondoka kanisani, umeshaacha kufunga, umeshaacha kuomba, wewe sio mtoto wa Mungu tena, umeshajitoa kabisa kwenye wokovu.
Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 5 nitasoma mpaka mstari wa 7. Maandiko yanasema, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Nimesema hivi, unapofika mahali unaona una uchungu, ukionywa unachukia, ukiona wengine wanabarikiwa unakuwa offended na mambo ya Mungu, kama vile ambavyo Yuda alikuwa offended na kuona yule mwanamke anaachilia mafuta kwenye kichwa cha Yesu, alikuwa offended. Uwe na uhakika ya kwamba tayari unaelekea anguko. It won't be long, kwa sababu hivi vitu vyote ni mbegu, vinaenda vinakaa, vinaenda vinakaa, vinaenda vinakaa. Yesu atusaidie. May Jesus help you. May the Lord give you understanding. Mungu akupe ufahamu. Wakati tunamalizia malizia kitu cha tano, ukifika mahali ukaona unauliza au una question mamlaka yaliyowekwa na Mungu mwenyewe, tayari unaelekea anguko. Sikiliza, ukiona umefika hatua unapingana na mamlaka yoyote, maandiko yanasema mamlaka yoyote iliyowekwa imewekwa na Mungu. Pingana na kiongozi wako wa ofisi, unapingana na mkuu wako wa kazi, unapingana na mume wako, unapingana na baba yako, unapingana na mama yako. You are questioning the authorities. Unapingana na viongozi wa kiserikali. You are against all these things. Umekuwa rebellious. Moyo wako ni moyo wa upinzani. Ukiona moyo wako umekuwa wa namna hiyo, au hivi vitu vina manifest kwenye maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba tayari umekwisha kuanguka. Utaona kuna mtu mmoja ambaye Musa alifika akamwambia, wewe kwa nini unamtendea hivyo ndugu yako? Kwenye kile kitabu cha Kutoka, I believe. Kwa nini unamtendea hivyo ndugu yako? Yule mtu akamwangalia Musa akamwambia, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi juu yetu? Je, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Mmisri? Kitu gani yule mtu alikuwa anajaribu kufanya? He was trying to defend. Na nimesema hivi vitu, mambo ya kujitetea. Alikuwa anataka kuruhusu uovu wake asihukumiwe na mtu, wala asijajiwe na mtu, wala asiulizwe na mtu, abaki kwenye nafasi ya vile ambavyo anataka yeye kuwa. Anamwambia, ni nani aliyekufanya wewe kuwa mwamuzi juu yetu? Je, unataka kuniua? Ili amfukuze Musa kama kiongozi wake. Hakujua ya kwamba Musa, huyo Musa unayemuona, amekuja ili kuja kumuokoa, ili kuja kumsaidia. Ya kwamba Musa tangu akiwa mdogo, tangu tumboni alishapakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini Musa anakuja kumuuliza, ana defend, anaanza kumuuliza, nani wewe aliyekuweka kuwa mkuu? Ulichokifanya ni kosa, lakini unaulizwa, unamuuliza mtu, nani aliyekufanya wewe kuwa mkuu juu yetu? Okay, utaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume waliwakamata wanafunzi wakawauliza, haya mambo mnayatenda kwa mamlaka gani? Wamewakamata, hawa ni Mafarisayo, walimu wakubwa wa dini, wamewashika. Wauliza, mnatenda hivi vitu kwa mamlaka gani? Nani aliyekuambia, nani aliyewaambia mfanye hivi hivi? It is the spirit of rebellion within you. Umesimama ni kiongozi wa dini ndio, lakini unafika mahali unaanza kuuliza mchungaji wako, mchungaji, nani aliyekuambia utubadilishie ratiba? Binti mmoja akaniuliza, nani amekwambia unifanyie hivi? Nani amekwambia unitoe kwenye grupu? My God. You see, unapofika hatua you begin to do these things, unapoanza kuuliza na kuhoji mamlaka yaliyowekwa bila kujua hata lugha sahihi ya kutumia kwa wale walio juu yako, uwe na uhakika ya kwamba tayari umeshaingia kwenye mtego wa anguko. Mchungaji ametoa kazi, unasema hayo imeandikwa wapi? Wapi ilipoandikwa? Tuonesheni maandiko yanayosema mtu anatakiwa afanye hivi.
And this is your pastor. Unakuja unamwambia baba yako, baba, hata maandiko yanasema enyi wazazi msiwachokoze watoto. Whenever you see yourself questioning the authorities, uwe na uhakika ya kwamba ndani yako umekwisha kukosa utii na roho ya uharibifu imeisha pandwa ndani yako, unaelekea kuanguka. Unaelekea kuanguka. Kaini anamuuliza Mungu, anamwambia, nani aliyeniweka mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Nani? Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Nani ameniweka mimi kuwa mlinzi juu ya ndugu yangu? You see, may God help us. Mungu atusaidie. I want us to use these minutes. Mimi sijui huko uliko, sijui ndani ya moyo wako, katika yale ambayo Mungu amekusemesha leo, yapi na yapi yanaugusa moyo wako moja kwa moja. You see, in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa kiroho, maandiko yanasema hivi, watu walipolala usiku, adui alikuja akapanda mbegu. Yamkini kuna wakati ulisinzia, yamkini kuna wakati ulishift kidogo, yamkini kuna wakati ulijisahau, na ulipojisahau adui akaja akapanda mbegu ya uharibifu ndani yako. Alipopanda hiyo mbegu ya uharibifu ndani yako, moyo wako ukaharibika kwa sababu ya hiyo mbegu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ana uwezo wa kujiangalia na aseme, oh, mimi nikogo sawa siku zote. No sir. Hata sisi watumishi wa Mungu tunaenda mbele za Mungu and we tell God, Father, search my heart. Mungu, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu ili uone ikiwa ziko njia ziletazo mauti ndani yangu. I want you to go before God right now. Nenda mbele za Mungu wakati huu. Omba Mungu achunguze moyo wako kwa dakika chache tu. Hii ni saa 7:04, wengine ni saa 8:04 kulingana na zoni ya mataifa uliopo. Nenda mbele za Mungu kwa dakika chache, mwambie Mungu, chunguza moyo wangu, sijijui, sijifahamu kama wewe unavyonijua. Yamkini kuna mbegu ya uharibifu, ya anguko ambayo imeshapandwa ndani yangu na mimi sijui. Nikijiangalia naona niko sawa, macho yangu yamefungwa. Maandiko yanasema Esther akamwambia Mordekai, mimi hicho kitu siwezi kwenda kukifanya. Mordekai akamwambia Esther, moyo wako umekwisha kuharibika. Kwa nini moyo wako umekwisha kuharibika? Ya kwamba haujui ya kwamba Mungu alikuleta kwa ajili ya majira haya, nyakati hizi. Umesahau wewe Esther ulikuwa wapi? Umesahau ya kwamba wewe ulikuwa wapi? Umesahau umetengenezwa kwa muda gani? Umeingia ikulu sasa umejisahau, moyo wako umeinuka, unaona ni kama sisi ni wengine na wewe ni mwingine. Lakini nataka nikujulishe ya kwamba sisi wote ni Wayahudi, na ya kwamba tutakapouawa sisi, upanga huo huo wa Ahasuero utakuwa juu yako kama vile ulivyo juu yetu. I want you to go before God. Mwambie Mungu, chunguza moyo wangu. Eradabaskeveliada, angalia ikiwa ziko njia ziletazo mauti ndani yangu. Father, we come in the name of Jesus that is above all name. In the blood of Jesus, katika damu ya Yesu. Mungu, tunaomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako, maana wewe Mungu umeliachilia somo hili kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutuokoa. Unasema unalituma neno lako kuwaponya kutoka kwenye maangamizi yao. Mungu wetu na Baba yetu, yamkini tuko njiani kabisa kuielekea mauti, lakini hatujui. Viburi vimejaa ndani yetu, na wewe neno lako linasema Mungu, wewe huwapinga wenye viburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tunakuja mbele zako Mungu, chunguza mioyo yetu, angalia mioyo yetu, ukaachilie, maana umesema mioyo yetu ni it is the candle of yours, O God. Mungu kachunguze, search within us, chunguza ndani yetu. Wengine tumejisahau kwa sababu ya utumishi tulio nao, wengine tumejisahau kwa sababu ya neema uliotupa, wengine tumejisahau kwa sababu ya amani tulizonazo, wengine tumejisahau kwa sababu ya yale maombi tuliokuwa tunaomba, sasa tumejibiwa. Tunakuja mbele zako e Bwana, chunguza mioyo yetu, vunja vunja kila namna ya nira tuliojiungamanisha nayo, kila roho za ubishi, kila roho za uangamivu, kila roho za uharibifu ambazo Mungu zimepandwa ndani yetu tulipolala, pengine bila kujua.
Ndani yetu umeona viburi, ndani yetu umeona tayari tumekwisha kuanguka. Sisi tukijitazama tunaona bado tumesimama, lakini mbele zako ni maiti, ni maiti, ni maiti. Ukitutazama tumekwisha kufa tayari, tumekwisha kufa tayari. The spirit of rebellion is already within us, O God. Roho ya upinzani tayari iko ndani yetu, lakini sisi hatujui. Roho ya majivuno tayari iko ndani yetu, lakini sisi hatujui. Inasubiri tu wakati ambao Mungu tatuinua ili tuanze kujivuna. Father, we open our hearts. Tunaifunua mioyo yetu mbele zako, wewe uliye Mungu na Bwana wa roho zote. Kaliabaradovesketelianta. Tunaomba rehema, tutakase, tuoshe. Neno lako linasema na Mungu wa rehema yote akawaoshe ninyi roho zenu, nafsi na miili yenu. Mungu ukapite kwenye roho zetu ukatutakase, ukapite kwenye nafsi zetu ukatutakase, ukapite kwenye miili yetu ukatutakase, ili Mungu tukapate kufanana na wewe, ili Mungu tukapate kutazama kama wewe unavyotutazama. Ng'oa kila uharibifu, ng'oa kila uovu, ng'oa kila namna ya tabia, mapando yasiyokuwa ya kwako, ili Mungu tukapate kukupenda, tukapate kukuheshimu, tukapate kukutetemekea kama vile ambavyo Mungu tulikuwa tunakutetemekea hapo tuliposikia habari zako za kwanza. Tusiwe watu wa kukuogopa kipindi cha misiba tu. Mungu tukakuogope hata tunapouona utukufu wako, hata tunapoamka tukiwa wazima, hata tunapoishi tukiwa wazima wenye afya bila ugonjwa. Mungu tukakuogope, maana wewe ni Mungu unayezihifadhi roho zote kuwa hai. Chunguza mioyo yetu, tuondolee uovu wote, ukatutakase katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Walinde watoto wako, wabariki kila aliyefungua moyo wake. Bwana Mungu, ukasikie toba yake, ukasikie moyo wake, ukasikie kuomba kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen.